Assalamu alaikum ndugu waja. Leo naomba nifanye kuangazia hasa kuhusu sekta ya elimu. Jana wazazi hasa waliokuwa na wanafunzi katika darasa la 8 waliofanya mtihani mwaka jana wamepokea mialiko ya wanafunzi ya watoto wao kujiunga na shule za upili. Na baadhi ya wazazi wengi hasa ni kama hawakuridhika kabisa na shule walizopewa. Sasa mimi hasa nikiwa mwalimu na nipo katika sekta ya elimu, nafikiri naomba nifanye kusema hili, na pia wewe kama mja mwenzangu, huenda ikawa wewe ni mzazi au pengine wewe ni mwalimu, ufanye kuchangia. Nafikiri kwamba kuna baadhi ya shule ambazo kila mzazi na kila mtoto anataka kujiunga nazo, lakini shule zile zina nafasi ambazo ni haba sana na ni chache, wanafunzi ni mamilioni kabisa. Shule kama zile za kitaifa akina Alliance, akina Kenya High, pengine Mang'u, Pangani na kadhalika, haziwezi kuwa na wanafunzi wote, hata wale waliopata pengine 390 au 400. Kwa hivyo nimepokea simu nyingi sana tokea jana, wazazi hawajaridhika na shule ambazo waliitwa, na hasa jambo la kusikitisha, mpenzi mtazamaji, ni kwamba baadhi ya wazazi shule walizoitwa watoto wao, wazazi hao hawana habari kuzihusu. Kwa hivyo mzazi moja kwa moja anaanza kupuuza ile shule na kuona kwamba haifai, na hata hajafanya pengine utafiti wa kutaka kujua shule ile inafanyaje katika masomo, na pia kando na masomo pengine wamebobea katika sekta gani. Alafu mimi nasaha nafikiri au pengine maoni nilionayo ni kwamba mimi nafikiria kwamba mtoto aachwe akwende shule aloitwa ambayo serikali imempa kujiunga nayo, kwa sababu kama mwanao amepata alama 400 au tuseme 350, alitia bidii katika shule za msingi, nini kitakachomzuia kwenda katika hiyo shule na bado kufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4? Sote hatuwezi kufikia ni kujiunga na Alliance Girls au Alliance Boys au Mang'u au Pangani au Kenya High. Hapana, kuna shule ipo kule, kwa mfano sehemu za Shamakhokho, kuna nyingine pengine iko sehemu zile za Mtito wa Ndei, pengine kuna sehemu nyingine ipo kule Kisii ndani kabisa, nyingine ipo kule eneo la Turkana. Sasa kama wewe hutaki mwanao kwende kule, nani unataka kwende kule? Na baadhi ya shule hata ni za kitaifa ambazo zimepewa ile hadhi. Kwa hivyo mimi nasaha nayokupa wewe mzazi, acha mwanao ajiunge na shule ambayo serikali imemchagua ajiunge nayo. Kwa mfano mimi nilikuwa na mtoto amefanya mtihani wa darasa la 8, ameitwa shule ya Thika High, na kule kule ndiko nitakakompeleka mimi. Na kama ni kutia bidii atilie pale pale. Nafikiri kwamba Mwenyezi Mungu kama ni baraka amemwekea pale, mstakabali wake uko pale. Kama ni kuimarisha, basi kama wewe utaki mtoto wako wa 350, 90 au 400 ajiunge na ile shule, ile shule itaimarika vipi na kufika kilele cha juu kama mwanao ataenda kuinua? Na kama wewe hutaki mwanao akwende kule, unataka nani akwende kule? Kwa hivyo wazazi, jamani, tunawafanya watoto wetu wanafikiria kwamba baadhi ya sehemu hazistahili, haziishiki, au pengine mandhari yale si ya mtu kuishi kule. Kuna binadamu wako kule. Alafu wewe, baadhi ya wazazi wanasema kwamba hawezi kumpeleka mtoto mbali na yeye. Hili ni taifa letu wa Kenya sote. Mwanao kufanya kazi, atakwenda kuajiriwa na atapigwa pengine uhamisho, atolewe sehemu za Nairobi apelekwe hata kule Turkana ndani. Kwa hivyo kama kwa sasa hutaki aende kuishi kule, mtoto aanze kujifundisha maisha, kujua kuishi peke yake, alafu siku za baadaye huyu mtoto ataishi vipi? Alafu usifanye mwanao atake kujua kwamba yeye shule anayotaka lazima apelekwe kule. Hapana, nyinyi ndio mnasababisha watoto na kwenda kule, wanaanza kupata msongo wa mawazo, wengine hata wanajitia kitanzi. Kwa hivyo mzazi, peleka mwanao shule ambayo serikali ilimuita. Huo ndio wosia kutoka kwangu, Kaka Bahati. Naam.